Mtazamaji wa Simamia TV, karibu ni kupe stori kutokea wilayani Ngara hapa Kojifa. Mimi ni Mwafrika, nitakuwa msimulizi wako mwanzo mpaka mwisho. Hao unawaona mbele yako ni mbuzi, ni mifugo ambayo inafugwa na vijana wanaochunga wanyama hawa. Kama unavyojionea hapo ni vijana wadogo, na haya yamekuwa ni mazingira ya kawaida kwa maeneo ya vijijini. Kijana huyu huenda ikawa hajaenda shuleni na kazi yake ni kuchunga mbuzi. Sitaki kujua kwamba leo ni siku gani, lakini mara nyingi sehemu mbalimbali tukipita ama ukipita, basi utajionea watoto wadogo wenye umri mdogo wakifanya shughuli hizi za kuchunga mbuzi pamoja na ng'ombe. Lakini kwa umri wao mdogo wana uwezo wa kuwatoa nyumbani na kuwafikisha malishoni wakiwa salama, lakini kuwatoa malishoni na kuwafikisha nyumbani wakiwa salama. Mchungaji ni kama huyo unayomuona hapo, kijana mdogo kabisa akiwa na mifugo hiyo mingi ya kutosha. Vipi likimtokea la kumtokea huko, nani ambaye anaweza akamsaidia? Je, kijana huyu anaweza kupambana na mtu yeyote ambaye ataonesha nia mbaya kwenye mifugo hiyo, au ni kutafutiana lawama? Mtazamaji, kwa kijana mdogo kukabidhiwa ng'ombe kama hawa, sidhani kama ni sahihi kiafya. Weka maoni yako kutoka hapa Kojifa Ngara. Mimi ni Mwafrika, lakini pia na kuonyesha namna ambavyo unaona mazingira ya Ngara yakiwa mazuri mida ya jioni na yanaonekana kwa uzuri. Pia utapata kujionea kama unavyoona hapa nyumba hizo hapa maeneo ya Kojifa kwa juu, kikao unajionea nyumba zilizopo maeneo haya hapa wilayani Ngara. Mwisho wa siku ni kuhakikisha tunaelimisha na kuburudisha. Simamia TV, Simamia Tamu.